Wafanyabiashara wa mtandao mkoani Mwanza wameiomba serikali kuruhusu matumizi ya sarafu mtandaoni ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia yatakayosaidia kuongeza pato la taifa kupitia mfumo wa ulipaji wa kodi. Henry Kavirondo anaripoti.
Akizungumza wakati wa maonesho ya biashara mtandao na kuwapatia elimu wafanya biashara juu ya matumizi ya sarafu mtandao, mwenyekiti wa mtandao wa Pi Network Tanzania kanda ya Ziwa Revocatus Kimasa anashauri.
Zipo sarafu za kidijitali nyingi nyingi, lakini mojawapo sarafu kubwa kabisa ambayo ndio inaandaliwa na tayari ina nguvu katika dunia, basi ni sarafu inayoitwa Pi. Ningeirai sana serikali yetu iangalie jambo hili, iruhusu, ifanye haraka maandalizi ya sarafu ya kidijitali ya Tanzania, ije haraka, watu wapo.
Ndio tunakoelekea, yani ni revolution of money. Kwa hiyo ni mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini ndani yake pia kuna mapinduzi katika sekta ya fedha. Kwa hiyo maana yake nini? Watanzania wengi watapata fursa wa kuagiza vitu vikubwa kama magari kutoka China. Kwa hiyo serikali tayari itapata mapato makubwa sana katika system hii.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara wanaotumia sarafu mtandao katika biashara zao wameeleza faida kubwa inayopatikana katika matumizi ya sarafu mtandao, ikiwemo fedha kutopotea kirahisi na kurahisisha ununuzi wa bidhaa.
Utofauti wa kutumia crypto kwenye biashara, kuna faida nyingi sana kutumia crypto tofauti na pesa hizi za kawaida fiat money. Kwenye crypto pesa yako inakuwa iko salama, hutabebana na pesa mfukoni, unatembea na pesa. Kikubwa ambacho unatakiwa kuwa nacho ni simu yako tu ya mkononi.
Faida ya kutumia Pi inakusaidia wewe mwenyewe kwamba kama unahitaji kitu kwa urahisi, yani hauhangaiki kwenda kuwa kununua kutafuta benki.
Wananchi wakielewa watapata fursa nzuri, watajipatia kipato na wataweza kufanya shughuli zao vizuri kwa kutumia Pi Network.
Zaidi ya wafanyabiashara 100 wameshiriki maonyesho hayo ya matumizi ya sarafu mtandao kupitia mtandao wa Pi Network Tanzania. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.